Sichambui vita hii kwa kuwa upande fulani, siegemei upande wowote. Hapana, siko hivyo ndugu zanguni. Mimi nachambua taarifa kutokana na taarifa kutoka kwenye vyanzo vikubwa vya habari. Mwanzoni nilianza kusema hivi, mwanzoni kabisa wa vita kwamba Marekani, serikali ya Marekani haina utaratibu mzuri wa utoaji wa taarifa, ndio maana tunapata taarifa zinakuwa tofauti tofauti. Mfano, ukienda kwa msemaji mkuu wa serikali Karoline Leavitt ana taarifa zake hazifanani na taarifa za usimamizi wa mkuu wa jeshi wa Peter Hegseth. Na bado pia ukienda the Secretary of the State, mwenyekiti katibu mkuu wa serikali ambao ni Marco Rubio, ana taarifa zake. Ukienda kwa rais wa Marekani Donald Trump ana taarifa zake. Hizi taarifa za watu wanne ukizikusanya zinakuwa zinakinzana, zinapishana tofauti kabisa. Ukienda kwa wachambuzi ambao wanawakilisha upande wa baraza la maseneta, nao pia wana taarifa zao. Ndio maana mfumo wa utoaji wa taarifa wa Marekani umekuwa hauko standard, hauko vizuri sana, kwa sababu unakuwa unatuletea mashaka na taarifa zinakuwa zinakinzana kinzana, na ndio maana kuanzia jana Trump amekataa kuendelea na mikutano ya hadhara, yani press conference, hataonekana tena. Kwa nini? Kwa sababu ameona anajichanganya. Unajua, unapoambiwa kitu acha kuweka ushabiki. Anajichanganya sana, taarifa zake zinakinzana na uhalisia unaendana na vita vinavyoendelea sasa hizi Iran ni tofauti sana. Yeye mwanzoni alitoa taarifa kwamba ulinzi wa anga Air Force na ni hiyo Air Defense Force ya Iran kwisha maneno. Navy ya Iran, jeshi la majini hakuna kitu, jeshi la ardhini kashavunja, ameshavunja sehemu zaidi ya 5,000 ambazo ndio ilikuwa key point za Irani kutegemea kurusha makombora pamoja na hizo suicide drone ama mnaziita Shahidi dash 136 drone. Amesema yeye kalishazimaliza. Sasa jiulize, CA-10 ndege ambayo inasaidia jeshi la nchi kavu ilipigwa kwenye mfereji wa Hormuz jana. Navi imepigaje kama kweli Navi ya Iran imeshaharibiwa? A50, F-15E jana imepigwa, helikopta mbili jana zimeshambuliwa. Ndio maana Marekani ameomba vita isitishwe ndani ya masaa 48. Hizo ni siku mbili, hizo ni siku mbili. Sasa vita ilipofikia saizi, sio tena masuala ya kuanza kubashiri kwamba hapa vita imefika sehemu mbaya. Gharama ambayo Marekani imeingizwa saizi ni gharama haijawahi kutokea, na wala hakuamini kama hii gharama anaweza kuipata. Sasa na mataifa makubwa, wachambuzi wakubwa kutoka mataifa makubwa duniani wamechambua kwamba Irani ndio mtu ambaye peke yake saizi ameshika uchumi wa dunia. Sasa Mwingereza akisema wewe unabisha, wewe huwezi kubisha kwa sababu yeye ndio baba wa mataifa. Mwingereza amecivilized, aliamka kitambo wakati hizi nchi zote unazoziona duniani zimelala. Ndio maana unaona alimpiga fimbo nchi zote. Sasa utabaki unajiuliza mbona hivyo? Mwaka 2011, 2011 Marekani walituma hiyo MQ-9 Reaper, hiyo drone yao kwenda Iran ikapotea. Matokeo ya kupotea kwa MQ-9 Reaper, hiyo drone ya Marekani inayogharimu zaidi ya dola milioni 20 mpaka milioni 30 ilipotea Iran. Kutokana na mfumo na system hiyo, wao wakaimodify, wakatengeneza hiyo Shahidi dash 136 ama suicide drone kutokana na system ambayo walikopi kutoka kwa MQ-9, wakapunguza thamani sana. Hii MQ-9 ni advance drone, ni drone moja iko mbali sana, mwaka wa mbele sana, inagharimu zaidi ya dola milioni 20 mpaka 30. Sasa suicide drone ama hii Shahidi dash 136, hii drone ya Iran ni drone ya bei nafuu, alafu it is accurate, Inafanya madhara makubwa sana kwa bei ndogo sana, kwa sababu inatumia injini za pikipiki. Ndio maana testi yake ya kwanza ilifanyika mwaka 2022 wakati vita vya Iran, vya US, vya Russia na Ukraine vimeanza. Walitumia kule wakaona effect yao ni kubwa sana. Sasa unaweza tu kusema kwa sababu hivyo, lakini intercept missile, yani hii drone ya dola 20,000 ili iweze kutunguliwa na mifumo ya anga ya Marekani ambayo ilikuwa imewekwa katika hizi nchi zote za Gulf pamoja na Israel, inabidi moja moja drone moja iwe intercepted, yani iziwiliwe ama ilipuliwe na hizo intercept mbili ama tatu. Sasa kila intercept moja ya kubomoa hizi drone za Iran moja inagharimu dola milioni 4. Kwa hiyo wao Iran wanatengeneza suicide drone ama Shahidi 1-136 drone kwa siku wanazitengeneza 400. Wakituma kwako wanatuma suicide drone 50. Sasa ili suicide hizi suicide drones 50 ili uweze kuzitungua lazima utume hizi intercept missile za kuzigonga zaidi ya 100 ili uweze kuzitungua. Sasa 100 mara 100 mara milioni 4 tayari ni zaidi ya milioni ngapi? Ni zaidi ya milioni 400 kwa suicide drone ambayo inachukua labda at least 800,000 ama milioni 8, wewe unatungua kwa milioni 400. Sasa Marekani imeingia hasara ya fedha na hasara ya vitu. Last week ndege mpaka saizi zinafika over 35, ndege zaidi ya 30. Hizi ndege za Marekani usizichukulie poa, ni ndege ambazo zinaenda mwaka wa mbele, yani kuanzia US dash 112, US dash 15, US dash 16, US dash 18, inaenda na hii US F dash 35 pamoja na hii B dash 2 Splitter. Hizi ni ndege ambazo zilikuwa hazina uwezo wa kudiktetiwa, yani wa kuakisiwa na system ya rada, lakini wanashangaa mpaka saizi Iran imekuwa na uwezo gani wa kuzitungua kwa mfululizo. Kitendo cha kutunguliwa ndege siku tatu, ndege tatu kwa mara moja, bro, ni hasara kubwa sana. Sasa saizi ameomba break, hatakuwa na press conference, kachanganyikiwa,